Bana, tunakwenda kuzungumza na sehemu ya Popat. Popat ni CEO wa Azam FC. Hadi umpate, hadi mumpate. Sio hadi umpate wewe. Imewaka, imewaka, imewaka. Imewaka kaka hii. Koni, washa taa hiyo. Umezima hii? Bana, CEO wa Azam FC mwite mzee Popat anawakimbia waandishi hapa, lakini waandishi ngoma nagwa tunaye mpaka azungumze. Bwana Popat ndo huyu hapa, anamekasirika, sura yake inaonyesha hana furaha kabisa. Natarajia kuondoka maeneo haya ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam 1, Feisal 1, Yanga 4, na chuma iliyobeba CEO ndo hiyo. Taratibu mdogo mdogo, Charlotte na Tina, chuma inapepea. Maumivu hajawahi kuzoeleka baba, pole.
Apate makombe kama kipindi kile cha nyuma. Mimi naamini kule aliko anakosea. Sawa eh? Arudi sawa, sisi ni wazazi wake tutamsamehe. Sisi tutamsamehe kwa roho moja kabisa. Tukale mtoto japokuwa ameondoka kwa jeuri, sawa? Wasemaga mtoto akikua akifika miaka 18 mwache aende kokote anapotaka kwenda mwenyewe, lakini asiondoke kwa jeuri. Kwa hiyo sisi tunampokea kwa imani, kwa moyo, arudi nyumbani aje kunyanyua makwapa.
Feisal kaifunga Yanga na Prince Mpumelelo Dube kaifunga Azam. Hii kitaalamu tunaihitaji.
Hii kiutaalamu anasema kisasi bin kisasi haki. Kutokana Dube katoka Azam Sports Club, Feisal katoka Yanga Africa. Naamini ni vitu viwili kati ya chanya na asi. Sawa. Matusi aliyofanya Feitoto ndio maana Dube akasema isiwe tabu. We mtoto mdogo, mimi naujua mpira kuliko wewe, ngoja mimi nirudishe kisasi. Kwa hiyo magoli alianza Feitoto, Dube akamjibu akamwambia we bado mdogo, tulia kwanza, wakati wako haujafika. Naamini Feitoto sitaraji leo kama ataenda kula au ataenda kulala huko katika kambi yao.
Tumeiona Yanga ikimfunga mtani wake pale tarehe 8 bao 1-0, na siku ya leo pia tumeona akimfunga Azam goli 4-1. Kwa upande wako unaiona wapi Young Africa katika ligi kuu NBC Premier League 2024 2025?
Mimi kwanza kwa kumfunga mtani ni sawasawa, wanasemaga nyumba yako huwezi kuchagua chumba cha kulala. La kwanza, mtani hana soka la kucheza na Yanga Africa. Mtani ni watu wa promo, mtani ni watu wa kiki, mtani ni watu wa kutengeneza mipango midogo midogo ya kujiona wao wako bora, kumbe hawana ubora wa aina yoyote. Kwa hiyo hizi salamu zimefika, naamini kwa sasa hivi watakaa wakijua kwa Tanzania kibongobongo hakuna timu kama Yanga Africa. Kutokana na Yanga Africa inaogopeka na Mamelodi. Sasa sembuse Simba Sports Club.
Inaogopeka na Mamelodi.
Mamelodi wenyewe wanaijua Yanga Africa na walitoa kwa kuidhulumu, hawakuitoa kimipango. Walitoa kwa fitina, walitoa kwa zengwe, sawa. Kwa hiyo haiwezekani Simba au Azam au Coast au Mbao waje kushindana na Yanga Africa. Mimi naamini wakawa wakijua Yanga kama Yanga ni timu kubwa, Yanga kama Yanga ni timu ya wananchi, Yanga kama Yanga ni timu ambayo inajizatiti, na ndio maana ukitaka kuangalia sawa, japokuwa wanafanya figisu figisu zao na watuma, kuna baadhi ya watu wengine wengine pembeni humo kwa kutaka kuiharibu Yanga, lakini hawawezi na watashindwa, na hakuna chochote kitachoendelea kwa Yanga Africa.
Hatutaki.
Sisi tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma, mbele kwa mbele, nyuma mwiko.
Kimbia. Kimbia.
La! Sikiza mimi hivyo. Usiogope, usiogope, mabingwa. Sisi mabingwa, eh.
Mtani. Kwani unafikiri sisi raha hatuzitaki?
Mtani wangu hapa. Huyu mtani wangu.
Wewe unafikiri hizi raha si hatuzitaki? Wewe una mapataki, raha hatuzitaki.
Mtani wangu. Hiyo la hiyo.
Tunazitaka raha, lakini hatukubarikiwa.
Hiyo la hiyo.
Tatizo liko wapi?
Tatizo hatukubarikiwa wachezaji wazuri, hatukubarikiwa baadhi ya tu vitu. Tungebarikiwa hivyo vitu na sisi tungekuwa tunafurahi.
Na kina Debora lakini.
Tuna Debora, tuna Kamara, tuna nani, tuna Joshua. Hao tumepata msimu huu, lakini msimu huu tutarekebisha kidogo, msimu ujao tutamalizia, tutaanza kushindana kwa mimlai, lakini hizi raha sisi tunazitamani, lakini hatujabahatika kuzipata. Yaani mimi binafsi na usijui nilie.
Pole pole.
Pole, usilie mtani.
Unajua mara chache sana kupata hizi raha. Mara ya mwisho sio kwa 2021, sio 2020.
Pole sana.
2021.
Hatujawahi kufurahia raha kama hizi. Tunabaki tunahuzunika tu, tunalia, tunateseka. Raha kama hizi hatuzipati. Tutazipata lini? Viongozi watakao wajue hili swala. Kama msimu huu Yanga abakizi kikombe hata hiki. Ikija si kikombe cha chai atabeba.
Kikija sijui kikombe cha kugombania nini atabeba, kaanza kubeba Toyota huko. Toyota mambo ya magari hayo kabeba. Kaja hii ngao kabeba, atakuja ligi atabeba, na huko klabu bingwa usikute pia akafika sehemu nzuri. Lakini sisi wacha tutengeneze kikosi, japo nasikia uchungu naumia.
Una kikosi bora, lakini wai unasema kwamba Yanga makombe yote hayo watabeba.
Kwa kikosi bora usinidanganye, we mwandishi muongo. Unaniongopea. Sina kikosi bora kwa sasa. Bali nina kikosi ambacho nakirekebisha. Nikisema nina kikosi bora ni uongo. Mwenye kikosi bora ni Yanga. Ana Dube, ana Pacome, ana Yao Kouassi, ana Clatous Chama, ana Azizi, ana Max Nzengeli, si ana Ibrahim Bacca, si ana nani? We jamani, we mimi nina nani? Mimi nina Debora,
Una Debora, una Chemalon,
Una Debora.
na Shefondo, na
Yeah.
una striker left kuliko
Steve Mukwale. Yule hamna kitu, yule hamna kitu.
Kwa nini kwani?
Wewe bado usiniongopee. Yule striker bado striker tujapata. Yule ni Jobe alochangamka. Jobe alochangamka ndo yule. Lakini ukisema kwa sababu si anaonekana namna anavyo play, namna anavyocheza unaona.
Why ni Jobe alochangamka?
Lakini ukisema kwamba nina kikosi bora msimu huu utaniongopea. Siwezi kusema hicho nina kikosi bora. Naenda kuona nina wachezaji ambao nimepata ambao watanisaidia wakishachangamka kwenye ligi ya Tanzania. Watanisaidia wakishajua language yao, language yetu ya Tanzania. Watanisaidia pale wanapoenda kuzoea ardhi ya Tanzania. Msimu ujao ndo watanisaidia. So msimu huu utaniongopea.
Kwa kikosi alichonacho mpinzani unaiona wapi katika klabu bingwa msimu ujao?
Klabu bingwa naiona ikisogea kidogo kwa sababu wana wachezaji wenye quality nzuri. Naiona klabu bingwa Yanga anaweza kafika hata nusu finali. Umeona, anaweza kafika akipambana anaweza kafika finali japo sio rahisi sana. Lakini kwa kikosi alicho nacho atajaribu kutetea ardhi ya Tanzania. Lakini kwa kikosi tulicho nacho sisi huku shirikisho kwa sababu shirikisho msimu huu timu zote kubwa ziko huku. Zote ziko huku.
Kitu gani wakibadilisha wana Simba ili mradi na nyie mpate furaha kama hizo wanazopata na Yanga?
Kama walichoanza msimu huu. Unajua tulikuwa tunalitaka swala la kubadilisha wachezaji, waweke wachezaji wadogo wadogo wenye quality, lakini hatimaye viongozi wameenda kutusikia, wameenda kutafuta wachezaji wadogo wadogo wenye quality. Sasa hawa wachezaji wadogo wadogo wakienda wakizoea, ndio tutasema sasa tuna wachezaji. Ndio kama vile alivyochukuliwa Max Nzengeli, ametengenezwa akawika kwenye ligi yetu. Ameenda kuchukuliwa Aziz Ki, ametengeneza amewika. Aziz Ki amekaa msimu mzima hamna kitu chochote anachofanya, lakini alivyozoea
Alikuwa na Hamisa.
alivyozoea, alivyompata Hamisa tu huyo hatari. Sasa hivi Azizi anacheza ana uchu wa goli huku ana uchu na Hamisa.
Katoka Simba leo ujue.
Nani Azizi?
Hamisa.
Nani Hamisa? Sasa unajua nanio lazima apate nanio uchebe, lazima apate uchebe.
Lakini na wao wana dada.
Lazima kila mtu aende kwenye raha.
Wana dada.
Wewe upendi raha?
Mwenye dada kwa msemeji.
Jamani.
Wewe upendi raha?
Na yeye lakini
Napenda na ndola kama
Upendi raha?
mna dada lakini.
hizi.
Sasa kwa nini Hamisa asipate raha?
Natarajia kuondoka maeneo haya ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam 1, Feisal 1, Yanga 4 na chuma la mbeba CEO ndo hiyo. Taratibu mdogo mdogo Charlotte na Tina, chuma inapepea. Maumivu hajawahi kuzoeleka baba. Pole.